Performance kwa kweli, mara nyingi wakati tunaanza haya mashindano yetu, tulikuwa tunaanza kipindi cha mwezi wa Ramadhani kwa mara ya kwanza, lakini imefikia season moja hatukucheza katika mwezi wa Ramadhani. Tuliweza kuwa na burudani wasanii, kuna wasanii pia kina Keituga walikuja wakaperform, kuna wasanii pia walikuwa wanatamani kuperform lakini muda mchache katika swala zima la mpira. Lakini tunafanyaga kutokuboeka, watu wasiboeke tu uwanjani. Performance ya msanii na muda wa mpira ni mchache sana katika mapumziko. Muda mwingine watu muda wa mapumziko na wao wananyanyuka wanakwenda kupata kitu, wakirudi mpira tayari. Lakini sasa ule muda pia tunahitaji watu wa relax pia vile vile, sio muda wote tu watapata kuwa busy na burudani. Lakini vile vile inawezekana tukawaandalia performance kwa watakaokuwa wapenzi wa mziki. Hilo swala liko ndani ya uwezo wetu. Kilichokuwa kinatuzuia kipindi cha nyuma ilikuwa ni mfungo tu. Na kwa Zanzibar vile vile ni watu wa burudani. Hilo pia ni swala ambalo linawezekana. Uthamani wa jezi ya Samatta, jezi ya Feitoto, jezi ya Bui, jezi ya Alikiba, jezi ya wachezaji ambao tutakuwa tumewasajili vile vile ambao watu watakuwa wanavutiwa nao. Vile vile kutakuwa na gala. Plani yetu kubwa ni kufanya gala ya kuweza kusupport, kwa sababu ndo maana nawaalika pia watu wa serikali, kwa sababu they know the meaning of sisi, wanatuelewa maana ya sisi, sisi tupo pale, wao wapo pale kwa ajili yetu, umeelewa? Ningependa Mheshimiwa Waziri Mkuu naye, kwa sababu yeye ni mtu wa soka, umeelewa, always huwa anajitoaga sana katika mambo ya michezo. Ila pia rais wetu Mama Samia, support yake kubwa sana. Kuna kitu ametuongezea katika hii kampeni yetu kikubwa sana. Tutakapokuwa tayari tutakisema. Na Rais Mwinyi vile vile ni watu wa mpira, umeelewa? Tunatamani kuithaminisha kwa staili hiyo ili iweze kujua kwamba waweze kujua kwamba nao wameparticipate katika kiwango hicho cha kuchangia kwa kununua jezi kwa thamani. Hayo yote tumeyapanga.